Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, mimi naitwa Gerald Msabila Kusaya. Mimi ndiye Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Nimewaita ninyi wanahabari asubuhi ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu 2021 kwa makusudio makuu hasa mawili. La kwanza, mimi kufahamiana na ninyi kwamba nyote kama mnavyokumbuka ya kwamba tarehe 4 mwezi wa 4 ya mwaka huu mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliteua mimi kushika nafasi hii ya mtendaji mkuu ndani ya mamlaka hii. Na tarehe 6 ya mwezi wa 4 nilikula kiapo Ikulu jijini Dar es Salaam tayari kwa kuanza majukumu mapya. Na nyote mtakumbuka ya kwamba kabla ya uteuzi huu mimi nilikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, ambapo kwa nafasi yangu ya awali tumekuwa tukishirikiana vizuri sana kwa karibu kwenu ninyi wanahabari. Nikasema basi ni wakati mzuri na leo basi nikutane nanyi nijitambulishe rasmi kwenu ili tuweze basi ule ushirikiano ambao tumekuwa nanyi kwa muda mrefu tuweze kuendeleza, kwa sababu wote tunalenga kuwahabarisha Watanzania habari mbalimbali, zikiwa mbaya njema, lakini vyote ni lengo kwamba ni vyema habari ziwafikie Watanzania kwa wakati. Lakini pamoja na kujitambulisha kwenu, tukio la pili la kusudio la kuwaita hapa kwenye mamlaka ni kuwaelezeeni kuhusiana na lile tukio la kukamatwa kwa dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, mtakumbuka ya kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2021 katika eneo la Kilwa, wilaya ya Lindi, ndani ya eneo letu la Bahari ya Hindi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana kwa karibu sana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Kamandi ya Wanamaji, na kwa kushirikiana pia kwa karibu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na vyombo vingine vyote vya kiutendaji hasa vinavyofanya kazi ndani ya Bahari ya Hindi, kwa pamoja tulifanikiwa kukamata dawa za kulevya. Dawa hizo za kulevya zina jumla ya kilo 859.36 ambazo zinajumuisha aina mbili za dawa. Aina ya kwanza ni heroin hydrochloride ambayo kiasi chake ni kilo 504.36, na aina ya pili ni crystal methamphetamine ambayo hii ina uzito wa kilo 355. Hili jina hili la methamphetamine ni gumu kidogo, na ninyi inabidi mpate mazoezi kidogo kuweza kulifahamu hili jina. Lakini taratibu kwa kadri ambavyo tunaendelea, nyote wanahabari pamoja na sisi mamlaka tutakuwa tukiongea lugha moja. Ndugu wanahabari, katika tukio hilo la tarehe 24 kama nilivyotajwa hapo awali, tuliweza kuwapata watuhumiwa 7, na watuhumiwa hapa 7 wote uraia wao umetambulika kwamba ni raia wa Irani. Majina ya watuhumiwa hao 7 ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Jah Mohamed Miran, umri wake ni miaka 42, na huyu ndiye nahodha wa jahazi ambalo lilikutwa na zile dawa za kulevya. Na nyote mtakumbuka ya kwamba hawa watu walikamatwa wakiwa ndani ya jahazi, na hilo jahazi ndio lilikuwa limebeba kiasi chote cha dawa kwa kilo ambazo nimezitaja. Lakini mtuhumiwa wa pili anaitwa Amir Mohamed Kosam, na huyu ana umri wa miaka 35. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Isa Baluch Ahmad, miaka 30. Salim Baluch Fed Muhammad, umri miaka 20. Mwingine anaitwa Ikba Pakili Muhammad, miaka 22. Nawad Nuhad Nur Muhammad, miaka 19. Na wa saba ni Mustafa Nowan Kadribaksh, umri wake ni miaka 20. Na nipende kuwaeleza ya kwamba leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu 2021, watuhumiwa wote hawa saba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkoa wa Lindi mbele ya hakimu Mheshimiwa Maria Batulaine na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kesi ya dawa za kulevya ikiwa ni kesi namba 2 ya mwaka 2021. Ndugu wanahabari, ukamataji huu wa kiasi kikubwa hicho cha dawa ambacho nimekitaja cha kilo 859.36 ni ukamataji mkubwa ambao hujawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini ambayo ilianzishwa mwezi Februari 2017. Niseme kwamba huu ni mwanzo mzuri kwa sababu mapambano ndio tumeanza. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa Watanzania ni lengo letu sisi mamlaka kuiona kwamba sasa Tanzania inakuwa ni nchi huru isiyokuwa na matumizi ya dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, vita hii tunayoipiga ya dawa za kulevya ni kutokana kabisa na madhara mbalimbali ambayo tunayafahamu na mengine hamyafahamu yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa kutaja machache tu, matumizi ya dawa za kulevya imekuwa ikisababisha magonjwa mbalimbali, na magonjwa hayo ni pamoja na magonjwa ya akili, urahibu, moyo, ini na mapafu.